Watu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi gani? Nimeuliza tu swali. Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi gani? Kwa sababu tumezoea wakati wa John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli alikuwa anatembea akifungua mradi, anauliza wananchi zile shida zote wananchi wanapitia. Kama uko na shida sana, ulikuwa unapewa kipaza sauti, unabonga zako zote, ulikuwa unaongea zote. John Pombe Magufuli anakusikiza vizuri sana. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan hakuna kazi huyo mama anafanya. We, watu wa Tanzania mniambie tu kweli, anafanya mradi gani? Ni mradi gani Mama Samia Suluhu ameenda akafungua? Ameenda akaanzisha alafu kuje kufungua. Ni mradi gani? Tuambie tu mradi gani? Kwa sababu najua Mama Samia Suluhu Hassan anatupima akili zaidi. Anatupima akili. Sahii Tanzania tangu 2021 mpaka leo hakuna kitu imefanyika Tanzania. Sahii Tanzania, mama amebadilisha Tanzania ni mahali ya kutengeneza madawa za kulevya, kuuza madawa za kulevya. Tanzania imekuwa nchi ya utekaji, nchi ya mauaji, nchi ya kushika watu bila makosa. So mimi naambia watu wa Tanzania, hatuwezi kaa kwa nchi na nchi haina maendeleo. Sasa ukiangalia hata elimu yetu, elimu ya Tanzania ni bure zaidi. Siwezi kataa, mimi nasema ukweli. Elimu ya Tanzania ni bure zaidi. Siwezi wadanganya, ni bure. Hiyo elimu ni bure. So mama anajifanya yeye ni mwerevu sana. Anajifanya yeye ni mwerevu, hataki aongeleshwe. So mama, mimi nakwambia hivi, unaharibu Tanzania. Sasa hivi vile tunaongea, wewe na Nchimbi, makamu wako, yani Vice President Nchimbi, haelewani na mama. Hawaelewani kabisa. Mama Samia Suluhu Hassan, wakati ulikalia kiti cha John Pombe Magufuli, wananchi wa Tanzania walikuwa wanajua utafuata nyayo za John Pombe Magufuli. Kumbe umekuwa fisi amevaa ngozi ya kondoo. Sasa unasema hutaki watu wa bara. Hutaki watu wa bara kabisa. Wewe unataka watu wa Zanzibar. So watu wa Tanzania, mimi kitu nitawaambia, hatuwezi subiri, tuamke. Tuamke, tuseme imetosha. Tuseme imetosha. Kwa sababu huwezi niambia Rais Samia Suluhu Hassan sasa anashinda Zanzibar, hataki kukuja bara. Ye kazi yake ni kukaa tu Zanzibar. Akitoka huko anaenda Ikulu Dar es Salaam. So mimi kitu nitamwambia Mama Samia Suluhu Hassan, serikali yako imesambaratika na wewe unatolewa kwa kiti. Rahisi tu hivyo, kwa sababu JWTZ wamechoka na wewe na unawapatia kazi ngumu. Wakati Mama Samia Suluhu Hassan alirealize, aligundua wananchi hawamtaki, alituma Mafuele. Mafuele atume jeshi la polisi waende waongee na raia, mpaka wakaanza Ati sasa jeshi la polisi wanaenda kukaa na raia mtaani, wanaingia mtaani. Kwani ulize, wale watu waliua watu baada ya uchaguzi mkuu walikuwa kina nani? Walikuwa kina nani? Si walikuwa jeshi la polisi? Si walikuwa mapolisi wakishirikiana na majambazi kutoka Zanzibar na Uganda? So Watanzania, mi kitu nitawaambia, siku itafika na watu watasema imetosha, imetosha, tutoke nje, na watu watatoka nje, na Mama Samia Suluhu Hassan atagundua ya kwamba mpaka watu wa Zanzibar hawamtaki. Zanzibar ni kisiwa kubwa sana, island kubwa sana, kubwa zaidi, lakini wanabebwa ujinga na mama. Sasa watu wa Zanzibar wanadharau watu wa bara. Wacha niwaambie kitu kimoja, watu wa bara tumechoka. So namwambia Nchimbi, Nchimbi, wewe ulipigiwa kura na uko na watu wako, watu wa bara wote ni watu wako, so fanya juu chini uchukue uongozi. Hata kama Tanzania itagawanywa mara mbili, wacha ikue, wacha ikue, igawanywe mara mbili, ndio Mama Samia Suluhu Hassan ajue tumechoka na yeye. So Watanzania, mila mwisho nitawaambia hivi, mkichoka mtatoka nje. Sisi wanaharakati tutaendelea kusema, hatuwezi choka. Sawa, mimi nawachia hapo. Kwa majina mimi naitwa William JAHOME. Namba yangu ni 079144 3100. Asanteni sana.